Ndugu zangu wanahabari, leo hii nimewaita kwa lengo moja tu, kuwatangazia kwamba viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa ngazi za vijiji, mitaa na vitongoji kwamba ukomo wa madaraka yao unafikia kesho tarehe 19 mwaka tarehe 19 Oktoba mwaka 2024. Naamini sote tuliona matangazo ambayo ametoa Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa akitoa tamko la serikali kwa mujibu wa sheria namba 21 ya tangazo la serikali namba 572 ya tarehe 12 Julai 2024 na kanuni ya 22 namba 571, 573 na namba 574 ya tarehe 12 Julai 2024 kuhusu ukomo wa viongozi hawa ambao ni wenyeviti wa vijiji, vitongoji, lakini vile vile wenyeviti wa mitaa, wajumbe wa halmashauri za vijiji, wenyeviti wa vitongoji katika mamlaka za wilaya, miji na miji mdogo, lakini pia wenyeviti wa mitaa na wajumbe wa kamati za mitaa katika mamlaka za miji. Ndugu wanahabari, viongozi hawa kwa mujibu wa kanuni hizo, ukomo wa madaraka yao unafikia siku 7 kabla ya kuanza zoezi la kuchukua fomu za kugombea kwa nafasi hizo kwa wale ambao watataka kugombea. Sasa ili kutoa fursa ya demokrasia na uhuru, kwa kuwa kila raia anayo sifa ya kugombea, inabidi viongozi wao hawa muda wao wa uongozi usite. Lakini vile vile kwa vile fomu za kugombea zitaanza kutolewa kuanzia tarehe 26 Oktoba hadi Novemba tarehe 1, madaraka ya viongozi tajwa hapo juu yatafikia ukomo wake kesho tarehe 19 Oktoba, na majukumu yote ya kiutendaji yatasita na shughuli zote walizokuwa wakifanya za kiutendaji zitaendelea kutekelezwa kwa mujibu wa sheria kwa kutumia watendaji wa serikali katika maeneo hayo. Mimi nitoe tu agizo au angalizo langu kwa viongozi hawa kutii hitaji hili la kisheria la ukomo wa madaraka yao na wasijihusishe kwa namna yoyote ile na utendaji na majukumu waliokuwa wanayatekeleza, kwa sababu sasa kisheria muda wao unakwisha na kufanya hivyo ni kosa. Na mimi nasema kwamba pamoja kwamba Mheshimiwa Waziri alitoa tamko hilo la jumla kwa Tanzania nzima, kama mkoa tuna wajibu wa kuendelea kulielekeza hili jambo na kulishusha katika ngazi zetu zote ili viongozi hawa wajue, na pia wajue kwamba maamuzi yoyote watakayofanya leo ama wameyafanya jana ambayo yanakinzana au huko nyuma yanayokinzana na matakwa ya serikali, kuingia mikataba ambayo sio ya kihalali, kugawa maeneo katika maeneo ya utawala wao, wajue pamoja wakishirikiana na kamati zao za kijiji, wajue kabisa tutasitisha maamuzi yao, lakini pia na wenyewe tutaweka katika vyombo vya dola vitashughulikia na tutahakikisha kwamba wanapata adhabu kulingana na makosa kama hayo yatafanyika. Kwa hivyo niwaombe sana tutii agizo hilo la serikali, na viongozi wetu hao waliofanya kazi vizuri tunawapongeza sana. Wale ambao walifanya vizuri basi wananchi wataona na tutaona watarudi kupitia kura hizi, na wale ambao hawakufanya vizuri wajue kabisa kwamba wananchi wanajua kupima, kwa hivyo watapata walio bora zaidi. Lakini kipekee tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu demokrasia hii iweze ikatawala, kwa maana kwamba kuwapa wananchi fursa ya kuweza kuchagua viongozi wao katika ngazi ya chini kabisa ya serikali za mitaa, ikiwemo katika mitaa, vijiji na vitongoji.